Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ni siku moja baada ya kuachiwa huru kwa mashehe wa Uamsho ambao walikuwa kizuizini kwa tuhuma ya kesi ya ugaidi kwa kipindi cha miaka 9, wameshauriwa kufanya uchunguzi wa afya kabla ya kukutana na familia zao. Akizungumza na Zenj TV Online, daktari mfawidhi hospitali ya Arahma Saleh Baraka Mazrui amesema wamepokea wagonjwa ambao walikuwa kizuizini kuwafanyia vipimo, jambo ambalo ni muhimu kwao kwa vile wamekaa katika mkusanyiko wa watu wengi, ni rahisi kupata maambukizi ya maradhi mbalimbali.
Na kwa sasa hivi tunapata wagonjwa ambao walikuwa kifungoni na tunawapata sasa hivi wanakuja kwetu. Kuanzia jana wameweza kuja kwetu, tumepata jana wawili na tunawafanyia vipimo, na hii ni muhimu kwao kwa sababu wamekaa kifungoni kwa muda mrefu na maeneo ambayo walikuwepo ni maeneo ambayo ni hatarishi. Wamekaa katika sehemu ambayo wapo wengi, na tunajua katika sehemu ambayo kuna watu wengi kuna maradhi ya kuambukiza, na kati ya hawa ambao walikuwa kule wapo ambao wana maradhi ambayo ni kama vile maradhi ya pressure na sukari na mengineyo ambao ni rahisi kupata maambukizi, kwa sababu kikawaida wagonjwa wenye sukari immune system yao au ulinzi wa mwili wao una tabia ya kwamba unapungua, kwa ni rahisi kupata maambukizi. Kutokana na hilo, tumeonelea kwamba wale ambao walikuwa kifungoni waje kwa ajili ya kufanya utafiti wa afya zao, na mpaka sasa hivi.
Mmoja wa mashehe waliokuwa kizuizini amesema wamekubaliana kufanya vipimo kabla ya kukutana na familia zao ili kuwa salama pamoja na familia zao.
Sasa tukashauriana kwamba si vyema kwamba kurejea majumbani mwetu kwa hatujui afya zetu, tusijekuwa tumeathirika na maradhi yoyote ambayo ya kuambukiza, ikawa yale maradhi unayapeleka nyumbani kwako, ikawa baada ya kuathirika wewe mtu mmoja unaenda kuathiri na watoto na ndugu na mke. Kwa hiyo ili kuweza kuweka salama familia zetu, ndio tumeamua ya kwamba tuje hapa Rahma kufanya vipimo ambavyo vitatuweka sisi kuwa ni tuwe wenye afya njema, ili tukirudi majumbani mwetu tuwe familia iko salama na sio wenyewe tuko salama.
Aidha, wamesema hawatasahau maisha ya mahabusu kwani ni maisha yasiyozoeleka.
Kwa kweli maisha ya gerezani, gerezani sio pahali pazuri. Gerezani sio pahali pazuri, hasa unaposhutumiwa na kesi kubwa kama za ugaidi, kwa sababu ni kesi ambayo ndio ya mwisho katika ulimwengu leo, ndio kesi kubwa ni ugaidi. Sasa unaposhutumiwa na kesi ya ugaidi alafu ukawa gerezani, kwa hiyo maisha yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu akili yako inakuwa saa zote iko tafrani, alafu hata zile huduma ambazo wewe unapewa za kiulinzi ni tofauti na mahabusu aina yoyote. Wewe unapewa ulinzi wa ziada kwa sababu ni mtu ambaye unatisha. Ukiambiwa mtu gaidi anatisha. Kwa hiyo kwa kweli maisha ya gerezani sio
Wakili ambaye alikuwa akishughulikia kesi ya mashehe hao, Abdalla Juma, amesema tayari kuna taratibu za kuwapokea mashehe wengine 16 siku ya leo ili kukamilisha idadi ya mashehe 36 waliokuwa kizuizini.
Haya, mimi ni Abdalla Juma, nafikiri nyote mnanielewa. Ni miongoni mwa mawakili ambao walikuwa wanawatetea mahakamani washtakiwa 36 wakiwemo mashehe wetu hapa Zanzibar kwa shutuma za kuwa na kesi ya ugaidi. Kama mlivyosikia kwenye taarifa mbalimbali ni kwamba mashehe hawa wote wameachiwa na kwa kuwa walikuweko ndani kipindi kirefu kizuizini kwa kipindi kisichopungua au kinachokaribia miaka 9, basi imeonekana ni vyema wakaletwa hapa hospitali ya Rahma kwa ajili ya kuchekiwa afya zao, na nipo hapa kwa ajili ya kuwasubiri wao kwa ajili ya kuchekiwa afya zao. Niseme tu kwamba kwa mujibu wa taratibu au vyanzo vyetu kutoka Dar es Salaam ni kwamba juzi walikuja mashehe wawili, Sheikh Mselem na Sheikh Faridi, na jana tulitegemea tuwapokee mashehe 16, lakini taarifa zilizopo kwamba 18 waliingia jana, na kama 18 wameingia jana, basi 16 wataingia leo kukamilisha idadi ya mashehe 36 ambao walikuweko kizuizini. Na wote hao mpango uliopo ni kwamba waje hapa hospitali ya Rahma au hata hospitali nyingine, lakini tumejielekeza zaidi hapa Rahma kwa ajili ya kuja kufanyiwa uchunguzi wa afya zao. Kipindi cha miaka 9 kuwekwa kizuizini si kipindi kidogo, ni kipindi kikubwa. Kwa hiyo tulilazimika tuwalete hapa hospitali kwa ajili ya kuchekiwa afya zao.
Mashehe hao waliowekwa kizuizini tangu mwaka 2014. Thuwaibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.